Yeah, habari ya Wakenya. Mnakaa fine Joe. Awesome. Ah, si naamka kumekucha, napita Mama Ngina. Nasikiza mziki yenye uko richly in spice. Nimedunga Gideon boots but na miss kaki. Nimedunga kuliko miti ya mishkaki. Udinga ndio mishtaki. Nilijua nothing is impossible ile siku msee alimeza tu mswaki. Mbona tu usimeze usiswallow your pride aki. Mwanaume usijali una watoto. Ukiwa na spirit ya mtu wa kinyozi, kila mtu atakuita baba. Na si moja, ni mbili, tatu, nne, tano, sita, hata saba. Future yako ni green kuliko mdomo ya msee mwenye yako jaba. Najua wengi wana float, sio kama M-Pesa but kama boat. Ukiwa na mindset ya meli unaweza tembea juu ya waba. Cheki, mgongo wangu imeona visu nyingi kuliko ile mawe ya kunoa visu. Design, nafanya kazi yangu kama msee wa nduthi, waga si mind mabackstabber. Maboys wako base wako shamba, Kenya na luck ni title deed. Heaven kila mtu akona shamba, Kenya tafanya tipaite si title ni deed. Walikuwa na kuita rafiki ukiwa ununulia shamba na pesa ya shamba. Now that hawezi to plot wameacha kukuita farm. Stay walk farm. Take a walk farm. Marafiki wengine ni kama scam. Si nilizaliwa nje ya ndoa, the only ring natambua ni ya wrestling. Budangu alikuwa anakata maji, sijaitambua kitu kama water rationing. Haki ya Mungu, nilianza kuwa believer ile siku nilisikia nani believer akisema haki ya Mungu. Na nikasema guy, kumbe hata ma atheist husema guy. I wish wangekuwa najua huyo guy wanataja is not an ordinary guy but wanataja Mulungu. Grave digger wastuliwe na grave bigger but hiyo feel uchungu akichimba grave ndogo. Mungu ndio landlord wa hii dunia. Na pia kuna malandlord wanaishi kwa deposit kuona kesho ni kimungu Mungu. Na but Mungu bado ndio mwenye uhai. Hatuogopi mungiki ama sungusungu. Mungu akisema itakuwa possible, imagine hata balloon itaweza hug nungu nungu. Au sio?